Amezaliwa anasikia Sarai, amekuwa anasikia Sarai, anaolewa anasikia Sarai, amelizoea jina la Sarai. Ukiita Sarai mpaka anakuwa proud kuitwa Sarai, anasema mimi ndio Sarai, hakuna mwingine kama mimi. Mimi ndio Sarai, mimi ndio Sarai. Analinga binti Sarai, lakini kumbe jina lake limebeba umaskini, limebeba utasa, limebeba ugumba, kutokuzaa, limebeba upweke, aibu, fedhea, limebeba chuki. Jina lake limebeba kukataliwa. Mungu akasema huyu sio Sarai tena, huyu ni Sara. Baada ya kuitwa Sara, aliyekuwa amebeba fedhea akaanza kupendwa, akaanza kukubalika, akazaa watoto, akazaa wafalme, akazaa watu wakuu, akazaa watu walioinuka. Haleluya! Baada ya kubadilishiwa jina, baada ya kuitwa jina lake. Ndio maana Mungu anasema ukaniite nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usio yajua. Sijajua ile andiko mnalitafsiri vipi nyinyi. Kuna usilolijua, siku ukilijua, I want to tell you, how to struggle kwenye mambo.
Amen.
Ndio maana Mungu anataka umuite ili yeye akuoneshe usiyojua. Wakristo wengi shetani amefanikiwa kuua nguvu ya kuomba. Hamuiti Mungu tena. Na ndio maana mambo hamuoneshwi sasa hivi. Na ndio maana vitu havifunguki sasa hivi. Kuna sio mhubiri wala sio mtumishi. Ni mwanasayansi yuko Marekani. Anasema ameingia kufanya utafiti. Amekuja kugundua Wakristo wa karne hii tulionayo sasa hivi. Anasema ukiwapata Wakristo wanaoomba zaidi ya dakika 7 ni wachache. Dakika 7. Anasema tofauti na ukilinganisha Wakristo wa kipindi kilichopita, walikuwa wanaomba hadi masaa 3, lakini Wakristo sasa hivi wanaomba dakika 7 haziishi. Wameshamaliza maombi na kila kitu kimeisha. Sio mtumishi, sio mhubiri, ni mwanasayansi. Anasema hii inaonyesha ni dalili mojawapo ya kufa kwa Ukristo duniani. Ni dalili ya kufa kwa Ukristo. Unaposema kufa kwa Ukristo, maana yake kufa kwa